Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen ametoa mwongozo mpya wa matumizi ya bunduki kwa maafisa wa polisi. Sera hiyo iliyowasilishwa kwa Inspekta Jenerali wa polisi inasema kuwa afisa wa polisi hafai kutumia bunduki dhidi ya mtu yeyote ila wakati ana sababu za kutosha kuonyesha kuwa mtu huyo anafanya ama anatarajia kufanya jambo litakaloweka maisha ya afisa huyo hatarini. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Samburu, Waziri Murkomen anasema sera hiyo mpya itasaidia kudhibiti matumizi mabaya ya bunduki dhidi ya Wakenya.
And I want to assure the country that this is the first policy directive I'm giving since I became CS nearly 8 months ago. And this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect the members of public and also when dealing with and apprehending criminals. Na kama vile nilisema, kuna pia maamuzi ya tayari yameamuliwa na koti ambayo yanahusiana na mambo ya utumizi wa nguvu kwa polisi na utumizi wa bunduki, na ilikuwa vizuri kwamba niweke hiyo katika maandishi. Pia ilikuwa ni vizuri nieleze ni jinsi gani polisi watasaidiwa na wata communicate namna gani wakati wametumia mambo ya firearm, mpaka hata kutafanyika nini kwa askari ambaye anashukiwa kwamba ametumia firearm, atasaidiwa namna gani kwa National Police Service, legal services yao itafanywa namna gani.